Endelea na swali la Mheshimiwa Aleksia Asia Kamguna, mbunge wa viti maalum.
Swali linauliza, je, serikali imejipangaje kukomesha migogoro kati ya wakulima na wafugaji?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Aleksia Asia Kamguna, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kumekuwepo migogoro ya ardhi baina ya makundi mbalimbali ya watumiaji wa ardhi likiwemo kundi la wakulima na wafugaji. Katika kukabiliana na hali hii, serikali imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kuwa vijiji vyote nchini vinaandaliwa mipango ya matumizi bora ya ardhi ili kuepusha mwingiliano baina ya watumiaji wa ardhi hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikakati hiyo ni pamoja na kuhamasisha halmashauri zote nchini kutenga fedha kwa ajili ya uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi katika bajeti zao za kila mwaka. Wizara kupitia Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi kuhamasisha wadau mbalimbali kuchangia uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi na kubuni programu na miradi mbalimbali ili kuongeza kasi ya uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi za vijiji. Hadi kufikia Januari 2024, jumla ya vijiji 3799 vimeandaliwa mipango ya matumizi ya ardhi kati ya vijiji 10,000 vilivyopimwa hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa wizara ni kuandaa mipango ya matumizi ya baadhi ya ardhi 2158 kupitia mradi wa LTIP, mradi wa kupanga matumizi ya ardhi na bajeti za halmashauri ifikapo 2024. Hii itafanya idadi ya vijiji vilivyopimwa vitakavyokuwa vimepangwa kufikia 5839 ambavyo ni zaidi ya nusu ya vijiji vilivyopimwa. Natoa rai kwa halmashauri zote nchini kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi katika bajeti zao za kila mwaka ili kuondoa migogoro ya baina ya makundi ya watumiaji wa ardhi ikiwemo wakulima na wafanyakazi hapa nchini.
Mheshimiwa Aleksia Kamguna.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini katika mkoa wetu wa Morogoro una maeneo mengi ambayo hayajapimwa, na yeye anasema kwamba mpango unaendelea. Je, serikali imejipangaje kukomesha au kuwa na mikakati ya dharura kukomesha hiyo hali inayoendelea kwa hivi sasa ambayo wafugaji wanawafanyia mambo ambayo sio sahihi wakulima kwa kuwalishia katika mashamba yao? Swali langu la pili ni kwamba kwa kuwa serikali bado inaendelea na hiyo mikakati yake ya mipango haijatekeleza bado, je, imejipangaje kuwafidia wale ambao wakulima walioliwa mazao yao ili kuwapunguzia makali ya maisha?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na swali la nyongeza la kwanza kuhusu mikakati ya haraka katika kuzuia migogoro hii. Mwarobaini wake kwa kweli ni kupima vijiji hivi ambavyo kasi yake sio mbaya sana, na nikuombe tu Mheshimiwa Mbunge uwe na imani kabisa na serikali kwamba tunakwenda kwa kasi kubwa na tunajitahidi sana kupata fedha, na nitakuangalizia katika mkoa wako wa Morogoro vijiji vingapi viko kwenye mradi ili kukupa ile comfort yako. Lakini kwenye swala la fidia, mamlaka za halmashauri zimeweka utaratibu wa jinsi ya kudhibiti mwingiliano wa maisha haya ya wakulima na wafugaji. Nitoe rai kwa mamlaka hizo ngazi ya wilaya, ngazi za vijiji, wana utaratibu. Hatuna utaratibu wa kawaida wa kusema ng'ombe wa Juma akila kwenye shamba la Fatuma serikali ikalipe. Ni wajibu wa aliyepeleka ng'ombe katika eneo lile kulipa gharama za hasara aliyoisababisha wakati anatambua kwamba alikwenda kukulisha kwenye. Kwa hiyo mamlaka za serikali za vijiji, kata hadi wilaya zisimamie kwa ukaribu sana kuweka nidhamu ya hawa wafugaji kutambua kwamba nguvu ya wakulima ni kulima mashamba na wao nguvu yao ni kufuga mifugo, ili kuweka nidhamu ya jinsi ya kutumia maeneo yao walionayo kwa hekima kabisa.